Mambo vipi? Karibu sana kwenye update za siku ya leo kuhusu Red Devils Manchester United. Na moja kati ya taarifa muhimu zaidi siku ya leo ni taarifa ya mwendelezo kuhusiana na kumpata Dan Ashworth ambaye Manchester wanamhitaji kuja kuwa sporting director. Makubaliano bado hayajafikiwa, japo inaelezwa kwamba Manchester watajaribu kwa mara nyingine kuwashawishi Newcastle ili kuweza kupunguza fedha iliyopo kumpata. Makubaliano mpaka jana yalikuwa hajafikiwa, na kilikuwa kinachoelezwa ni kwamba Newcastle wataweka ngumu wakitaka pauni milioni 20 ilipwe kama fidia, lakini Manchester wanaona pauni milioni 20 ni fedha nyingi kuweza kulipa ili kumpata Dan Ashworth. Sasa kutokana na haya yote yanayoendelea ni kwamba inaelezwa taarifa zilizopo, Omar Berrada ambaye ni CEO atafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Atakuwa ni CEO lakini atafanya kazi ya sporting director kwa muda, kunegotiate deal zote na kuhakikisha mambo yote yanakwenda. Atafanya kazi Omar Berrada, na hii itakuwa kwa muda, wakati Ineos na Manchester kwa ujumla wakiangalia namna mpya ya nini cha kufanya, kama Dan atapatikana au atakwenda kumpata mtu mwingine kuja kuwa sporting director wa United. Lakini mbali na Omar Berrada, mtu kama Jean Blanc atakuwa akimsaidia kwa ukaribu Berrada kuhakikisha majukumu yote ya negotiation za usajili na mpango mzima unaweza kufanyika. Na ikumbukwe taarifa za toka juzi ni kwamba plan nzima ya usajili ya sama ya United iko tayari. Kinachosubiriwa ni kujua budget inahitajika kiasi gani na watu wanaotakiwa. Ndio maana scout wa Manchester katika siku za hivi karibuni wamekuwa busy kwenda kwenye sehemu mbalimbali kuangalia wachezaji ambao ni target ya Manchester kuelekea msimu ujao. Lakini mbali na sakata hili la kuendelea Julian la kumkosa bwana Dan Ashworth kwa linaendelea, lakini inaelezwa pia The Express wanaripoti kwamba Julian Ward ambaye pia alikuwa anapigiwa chapuo ya kuja kuwa sporting director wa Manchester, naye amegoma, hatojiunga na Manchester, na taarifa zilizopo huenda akawa anarejea tena kufanya kazi na Liverpool. Amewahi kufanya kazi kama scout akiwa na klabu ya Man City, amefanya kazi na Liverpool akiwa scout, baadaye alikuwa technical director na kisha akapanda cheo kuwa sporting director. Julian Ward pia ni mtu mwingine ambaye inaonekana halitaki buyu au hataki asali za Ineos kwenye klabu ya Manchester. Huyu ni mtu mwingine ambaye amepanga kuto kuja kufanya kazi na Manchester. Kwa bado swala la sporting director limekuwa na ugumu kiasi hicho. Lakini nyota wa zamani United, mlinzi wa kulia wa kimataifa wa Kiingereza Gary Neville ameona au anasema anaona ni bora Manchester ikaendelea kusalia na Erik ten Hag kuliko walimu watatu ambao wanatajwa kuja kuchukua nafasi ya kuifundisha au kuiongoza Manchester United. Gary Neville anasema meneja wa timu ya taifa ya England Simba watatu Gareth Southgate hafai kuja kuwa meneja wa Manchester. Anafanya vizuri na England lakini anaona hafiti kuja kuwa meneja ajaye wa Manchester United. Gary Neville pia amemtaja Graham Potter ambaye mara kadhaa imeelezwa Ineos wamekuwa wakimpigia chapuo kwamba anafaa kuja kuwa meneja wa Manchester. Gary Neville pia anasema Graham Potter naye pia hafiti katika mfumo wa Manchester na hawezi kuja kuisaidia na Manchester. Ndio vile ambavyo vilivyotokea Chelsea vitakuja kutokea tena ndani ya United. Lakini mbali na hapo, Gary O'Neil ambaye kwa siku za karibuni ametajwa kuwa atakuja kuwa sehemu ya wakufunzi wa Manchester, Gary Neville pia anasema huyu ni mtu mwingine ambaye hatofiti kuja kuwa meneja ndani ya Manchester, lakini bado hii haijakuwa wazi kama O'Neil anatajwa kuja kuwa sehemu ya walimu wa Manchester ama anatajwa kuja kuwa meneja mbadala wa Erik ten Hag. Lakini kwa yote kwa yote, ukiangalia walimu hawa wote watatu, Potter, O'Neil pamoja na Gareth, Gary Neville anaona kwamba sio walimu sahihi au sio watu sahihi wa kuja kuifundisha Manchester United. Lakini huenda Manchester wakampoteza mwalimu mwingine msimu huu baada ya kuondoka kwa Eric Ramsay ambaye alienda zake Minnesota United kule nchini Marekani. Meneja msaidizi mwingine sasa Michel van de Gang ambaye huyu ni mwalimu msaidizi wa tatu baada ya Steve McClaren, anakuja Michel de Gang ambaye Alitoka kwenye klabu ya Ajax na Erik ten Hag. Inaelezwa Ajax wako kwenye mpango wa kumteua Mholanzi huyu kuwa meneja wao kuelekea msimu ujao. Huenda hivyo akaondoka na Manchester kuwa wanapoteza mwalimu wa pili katika msimu huu baada ya Eric Ramsay kutimkia kule nchini Marekani. Kwa hiyo naweza kuanza kuelewa kwamba huenda Gary O'Neil inapozungumzwa anakuja kuwa sehemu ya walimu wa Manchester, huenda tayari mambo ya ndani yamekwisha kukamilika kwamba Michel de Gang atakuwa akiondoka na Gary O'Neil atakuja kuwa mwalimu, inawezekana msaidizi ndani ya United. Kutoka kuwa mwalimu mkuu kuja kuwa msaidizi wakati mwingine inakuwa ngumu, lakini ni jambo la kuweza kusubiri na kuona. Taarifa zinazohusu usajili ziko nyingi, lakini jana ilikuja taarifa ya Mhispania Dani Olmo kwa ikielezwa Sama atakuwa anapatikana kwa paundi milioni 52. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba Manchester watakuwa na upinzani mkubwa kutoka kwa vilabu vingine, ikielezwa Real Madrid wao pia wanamwangalia nyota huyu wa zamani kutoka La Masia alikoanzia na ambaye kwa sasa yuko RB Leipzig. Kwa hiyo Manchester watakumbana na upinzani mkubwa wa kuweza kumsajili Dani Olmo, wakati Madrid wakimhitaji. Chelsea anatajwa, Man City anatajwa pamoja na Spurs. Lakini Gazzetta dello Sport kutoka kule nchini Italia limetoa taarifa kwamba Manchester watafanya swap deal ya kumpeleka Mason Greenwood Juventus na wao wakiweza kumsajili mlinzi Gleison Bremer ambaye ni moja kati ya wachezaji ambao Manchester wanawahitaji kuelekea msimu ujao. Greenwood yuko kwa mkopo Getafe na anaonekana kwa taarifa zilizopo kutoka kwenye hizi blog ndogo ndogo na vyanzo mbalimbali vya habari vya hapa England vinaonyesha kwamba Greenwood huenda asirejee Manchester. Kwa hiyo Manchester wanaweza wakamtumia Greenwood kama chambo ya kumpeleka Juve ili kumpata Bremer ambaye ni sehemu ya ulinzi ya Manchester United. Lakini Atalanta, kuna mchezaji kutoka Atalanta Manchester walikuwa wanamhitaji. Huyu ni Teun Koopmeiners ambaye inaelezwa yeye ametoa taarifa kwenye klabu yake ya Atalanta anataka kuondoka na matamanio yake ni kwenda kujiunga na Manchester United. Kwa hiyo huyu ni kiungo ambaye Manchester pia ilikuwa ikimwangalia ili kuja kufanya kazi ya kiungo. Sasa kwa taarifa kwamba mchezaji anataka kuondoka, huenda ikachagiza na ikawasaidia Manchester kuweza kumpata mholanzi huyu ambaye kwa sasa anafanya vizuri kwenye ligi ya Serie A akiwa na klabu ya Atalanta. Lakini taarifa nyingine siku ya leo inaelezwa kuna makubaliano yamefikiwa ya bodi ya Manchester kuhusu usajili wa Joao Gomes kutoka Wolverhampton Wanderers, na moja kwa moja inatajwa kwamba Joao ndiye mbadala sahihi wa Casemiro, yani ni swap ya Kibrazil. Utatoa Casemiro utaingiza Joao Gomes. Kwa hiyo ni mtu mwingine ambaye siku ya leo anatajwa kwamba huenda akaja kuitumikia Manchester United. Naam, hizo ndio taarifa za wakati huu kuwahusu Red Devils Manchester United. Chao kwa sasa.